Lack of communication ndio shida.
Na huko Pwani, naibu wa rais Rigathi Gachagua amewahusisha wanasiasa fulani na wanabiashara kutoka ukanda wa Pwani ambao hakuwataja majina na biashara haramu ya dawa za kulevya. Akizungumza kwenye hafla ya kuchangisha fedha za hazina ya elimu ya MEDA mjini Malindi kwenye kaunti ya Kilifi, Gachagua amewataja walanguzi hao kujinufaisha pakubwa, huku vijana wanaotumia mihadarati wakiendelea kuathirika vibaya. Alisema kuwa serikali imeimarisha misako na operesheni dhidi ya walanguzi hao ambao karibuni watanaswa.
Security imeongezeka Malindi kwa sababu watu hawana vibarua. Sisi hapa Malindi kuna kila aina ya watu ambao wanazungumza kila aina ya lugha. Kuna kazi ambazo sisi Mheshimiwa DP tunajua kufanya, upishi, kila kitu katika sekta hiyo sisi tuko sawa. So mimi ni ombi langu tu, wakati tunapozungumza kuhusu masuala ya tourism, basi Malindi nao iweze kupatiwa kipaumbele, tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza kusaidia watu wetu.
Na nimesema hii mara nyingi kwamba sisi kama magavana hatuna budi, sio hata kulazimishwa ama kusema ni lazima tufanye ama tusifanye. Sisi magavana na serikali kuu hatuwezi kutenganishwa, kwa sababu katiba ya Kenya nasema mimi kama gavana wa Kilifi na serikali ya kutawala lazima tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo hata kama nyinyi mna mpango ya kando, lakini mtaniona hapo, kwa sababu katiba pia inaniambia lazima nifanye hivyo.
Watu wanajidunga. We have a big challenge and that is the truth. Na sisi tumetangaza vita dhidi ya pombe haramu na madawa ya kulevya na inaendelea hapa. And just when I've arrived, I've talked to the kamati yetu ya usalama ya hapa Malindi na nimewaambia hawa, we want more effort. This is a government that will deal with the drug and substance abuse conclusively once and for all.
Waziri